Sisi sio maskini, tukiamua tunaweza. Mzee Bakhresa, nilikuwa Malawi nikaambiwa na miradi yake huko. Nenda DRC, nenda Kenya, nenda mahali gani, yupo. Lakini nina uhakika Bakhresa hakuzaliwa hivi. Ninafahamu shughuli zake alizokuwa akizifanya kule Dar es Salaam. Lakini leo utaona kazi anayoifanya, kazi aliyoiweza kuifanya Mzee Bakhresa, mtu yoyote aliyepo hapa anaweza, tukiamua. Wawekezaji sio lazima watoke nje. Wawekezaji wa ndani nao wana faida kubwa. Na niwaombe viongozi wenzangu, tusiwe tunawakatisha tamaa wawekezaji wa ndani hata kama wanaanza kidogo kidogo. Wawekezaji hujengwa. Bakhresa alijengwa, na nina uhakika historia naifahamu, wale waliomwezesha kufika hapo. Kwa hiyo niwaombe sana viongozi ndani ya serikali zote mbili pamoja na wananchi wanaotaka kuwekeza, wasiogope kuwekeza katika nchi yetu. Ninafahamu wapo Watanzania wana mihera mingi tu, wanaogopa kuwekeza hapa, wanakwenda kuwekeza nje, na mingine mihera wanakwenda kuificha nje. Siku ukifa hiyo mihera italiwa huko huko. Nitoe wito wenye mipesa yao wawekeze hapa.